Basi bana, kibao kimemgeukia hivi pia na Jacqueline Wolper baada ya kugeukwa na kundi lao ambalo waliliunda wenyewe, kundi ambalo linaundwa na wanawake sita maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, na tumeona pia imekuwa ni kawaida yao kuto kushirikiana kwenye mambo ya msingi ambayo tulikuwa tunategemea pia tutawaona. Unakumbuka mara ya kwanza waliungana kwenye shughuli ya mtoto wa Irene Uwoya Krishi, ambapo mtoto huyo pia alifurahi baada ya kuwaona wazazi wake hawa wote wakiwa wameungana pamoja kwa ajili yake, na akasema pia anapenda kuwaona wote. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu, lakini pia namzungumzia Elizabeth Michael wa kuitwa Lulu, namzungumzia pia Aunty Ezekiel, bila kusahau pale ndani tulikuwa na mrembo mwingine yeye anaitwa Kajala Masanja, lakini pia Jacqueline wa kuitwa Wolper yeye mwenyewe pia yuko humo ndani. Sasa bwana, hawa ni celebrity wakubwa sana na maarufu kutokea hapa nchini Tanzania. Moja kati ya jambo ambalo wamekuwa wakilifanya na watu wanajiuliza pia kwamba what is going on, kwa sababu wamekuwa hawana umoja kama vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Nikukumbushe tu kwamba tunakumbuka vizuri tukio la mrembo Kajala ambapo alikuwa akivalishwa pete na Harmonize. Hiyo siku watu wengi tulitegemea kwamba tutaona kwa ungano mzuri wakiwa pamoja kwa ajili ya kwenda kusherekea jambo la rafiki yao kipenzi ambaye anaitwa Kajala Masanja, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kutokea. Aliyeweza kutokea yeye anaitwa Aunty Ezekiel, nafikiri yeye ndio aliweza kutokea hapa. So hatujui kama Auntie ndio barozi or what, lakini kwa habari njema pia ambayo niko nayo ni kwamba hata kwa Jacqueline Wolper jana hapo juzi wakati ana celebrate kitchen party yake, Aunty Ezekiel mama Akusa yeye ndio aliweza kufika kwenye shughuli hii ambayo ilikuwa inafanyika pale usiku mzito kabisa, kila kitu kikienda sawa. Basi bwana, maswali yamekuwa mengi sana, lakini nafikiri ni kuna baadhi ya majibu ambayo huenda yakawa ni majibu, lakini kama yatakuwa si majibu pia wao watakuwa na majibu juu ya hiki ambacho kimefanyika na kwa nini wamekuwa hawashirikiani wanawake hawa. Hapo katikati tulijuzwa kwamba kuna utofauti pia upo katikati yao, lakini pia issue yao ni kama haiendi sawa juu ya kile ambacho walikuwa wamekitarget kukifanya, wakiunganisha nguvu kuanzisha show ambayo ilikuwa inahusisha kidogo kama reality show na vitu kama hizo hapo. Nafikiri moja kati ya sababu kubwa ni kwamba hawa wote ni wanawake, na unafahamu pia wanawake bwana kukaa chungu kimoja, na ukizingatia pia wote wana majina makubwa, kwa hivyo kuna ugumu fulani wa nani atamsikiliza mwenzake na nani atafanya hiki. Moja kati ya kitu ambacho lilikuwa lengo lao kulifanya ilikuwa ni reality show ambao walitaka kuifanya, akiunganishwa Jacqueline Wolper, Kajala, Elizabeth Michael Lulu, Wema Sepetu, bila kumsahau anti mwenye Ezekiel zake. So walikuwa na mpango mkubwa wa kufanya kitu kikubwa pia ambacho waliamini kibongo bongo sisi huenda tutaenjoy, lakini kwa bahati mbaya bwana mambo yamekuwa si mambo. Kwa taarifa ambazo tunazisikia ni kwamba wamekuwa kila siku wakiarrange kufanya vitu na hawavifanyi mpaka sasa hivi mimi nawe tunavyozungumza, mtazamaji. Sijajua kama malengo yao yatakuja kutimia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wanashangaza watu ni ushirikiano ambao wamekuwa hawana mpaka sasa hivi. Sasa tumekuwa tunajiuliza pia swali kwamba itakuwaje kwaje? Sema nimekumbuka kitu hapa bwana. Nakumbuka jana hapa ni juzi Petit Mani Rasta, rafiki yake wa karibu na Wema Sepetu, yeye mwenyewe pia alilalamika sana baada ya kutujuza kwamba Wema amekuwa akimsusia, hataki kutokea kwenye shughuli yake, ambapo Petit bwana amefunga harusi juzi kati. Yeye alijitolea mpaka gauni la Wema Sepetu kulivaa kwenye shughuli yake, akimtuma fundi akalifanyie kazi nyumbani kwa Wema, alimpima na gauni likashonwa na Wema akulichukua gauni na kwenye shughuli ya kwenda bwana we. Sasa Petit Mani Rasta ni jamaa ambaye amekuwa rafiki yake wa karibu muda mrefu, lakini Wema alimsusia. Angeweza kweli kwenda kwa Jacqueline Wolper kweli, lakini pia angeweza kwenda kwa Kajala. Bwana, tatizo lipo hapa katikati ambalo linatakiwa lichunguzwe na ukweli uweze kuwekwa wazi. Lakini sababu kubwa ambayo nimekujuza chache chache ni hizo, kwamba ukubwa wa majina yao, kila mtu kujiona yeye ndo yeye, mambo ya kudai kwamba fulani amemzidi fulani. Unakumbuka kuna time pia tuliambiwa kwamba mrembo Irene Uwoya amemzidi, sasa hivi amechukua nyota ya Wema Sepetu, yeye ndo anaishi yale maisha, lakini sasa hivi wapo group moja. Hiyo ukizingatia na hayo maneno inaweza ikawa ngumu pia wao kufanya kazi kwa sababu ya kila mtu kujiona yeye ndio analibeba kundi bwana bwana. So hivi ndivyo mambo huenda Kutokea hapa nchini Tanzania. Unaitizama Hot Chamber kutokea wapi? Hii ni Bongo Land. See you next time. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba.